Ya hoja ya kumwondoa mamlakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama rais na mabunge yote mawili.
Ndio.
Labda wakati huu, Mheshimiwa Daktari, ambapo kuna introduction za taxes nyingi zinakuja na vile vile pia kuna malumbano mengi katika sekta ya afya, sijui unatarajia nini katika hotuba ya rais kesho?
Ninatarajia kwanza, ninatarajia rais atakuwa na nafasi ya kuwapatia Wakenya ile tutaweza sema hope, yani atawasaidia ili waweze kuona maisha haita, kwa sababu maisha yenyewe ni ngumu, na wakati huu ni wakati wa kupatia Wakenya tumaini ya kwamba tukiendelea mbele, hata ingawa kuna changamoto hapa na pale, tutaweza kupata maisha mema. Na ukweli ni kwamba kikatiba kuna zile vitu rais anatakiwa aongee juu yazo. Jambo la kwanza ni jambo la vile uchumi uko saa hii, aongee maneno ya security pia, vile mambo ya security iko katika nchi. Kwa hivyo ninatarajia kwamba akija atawaeleza Wakenya mambo ya uchumi tumefika wapi. Na umesikia hapa na pale watu wakisema ya kwamba uchumi unaendelea vizuri. Ukiangalia zile statistics zinatolewa na idara yetu ya Kenya National Bureau of Statistics na pale hazina kuu ama Treasury. Wanasema mambo inakaa sawa. Unasema wakisema kama bei ya vitu imeteremka sana vile ndio wanasema mambo ya interest rates pia zimekuja chini. Wanasema mambo ya shilingi pia imeweza kuwa sasa stable. Ukilinganisha bei ya shilingi na dola, shilingi na ile currency ya huko Ulaya, wanasema shilingi na imepata nguvu. Lakini swali nyeti ni kwamba ni kuuliza kwamba Wakenya nje pale nje wanasikia hiyo mambo kama inatendeka kule. Na sisi kama wabunge ni watu kila saa tuko na watu. Ukienda nyumbani kila wakati tunakutana na watu, tunaongea na wao. Haswa siku hizi hata salamu zamani ilikuwa mheshimiwa na muda gani unaendeleaje, lakini siku hizi unasalimia mtu. Jambo la pili anakuuliza na hii uchumi ya Mheshimiwa Ruto inakupeleka namna gani? Kwa hivyo ukiuliza kila mtu nje pale, kila mtu analia. Na ndio tunauliza anga hii statistics tunapewa na Treasury. Ukilinganisha na pale kwa ground, mambo yanalingana ama hayalingani? Na sana sana hayalingani. Kwa hivyo kwa ukweli ni kwamba Wakenya pale wameumia sana sana. Tutatarajia rais aongee juu ya mambo ya afya, hii mambo ya SHIF na SHA, because Wakenya pia hata ingawa amepeana tumaini ya kwamba kutaendelea kuwa kuzuri, lakini kuna vitu zinasumbua wananchi. Tunatarajia rais pia aongee maneno ya universities. Unajua huu muundo mpya wa kulipa fees na mambo ya strike ya universities ya lecturers imeumiza elimu ya juu sana.
Ndio.
Kwa hivyo tunatarajia rais ataongea juu ya maneno pia, vile atatatua haya matatizo, kwa sababu asipotatua basi kutakuwa na shida. Jambo lingine ningependa rais aongee juu yake ni ukiangalia vile mambo yetu ya tumeongea afya, tumeongea masomo na pia mambo ya security. Unajua Wakenya, nimeona Wakenya wengi katika runinga wakilia sana juu ya watoto wao wamepotea, hawajui kama wamechukuliwa na mapolisi ama wamechukuliwa na Wakenya wengine. Hiyo ni jambo moja. Nimeona sana sana Wakenya pia wanalia juu ya vile mambo ya human rights abuses. Sijui human rights inaitwaje kwa Kiswahili, lakini haki za binadamu hivi vile wanasema haki zao ni kama zimekiukwa.
Haki za kibinadamu zimekiukwa.
Kwa hivyo hiyo ni mambo tungependa rais aongee juu, kwa sababu ndio rais wetu, ndio rais wa nchi. Na tumesema mara mingi ukichaguliwa kama rais wa nchi, sasa wao ndio wamepewa mamlaka yote ya kuongoza. Na ni lazima wale walikupigia kura na hawakupigia kura wanaangalia kwako waone kama mambo itakuwa mazuri. Kwa hivyo naona hiyo speech yake tunaitarajia, tunaingojea tusikie vile atasema. Na labda akimaliza kusema basi tutakuwa tunaweza jadiliana, tutatue tuone kama amesema ukweli ama imekuwa ni ile kuongea. Unajua kuongea kumekuwa kwingi kwa hii serikali yake. Na sana sana tunasema kama wangeongea kidogo na wafanye mengi, Wakenya tutafurahi.
Bila shaka msikilizaji, saa 2 dakika 31 saa za Afrika Mashariki. Sauti unayosikia si nyingine bali ni ya mbunge wa Kitui ya Kati, Mheshimiwa Daktari Makau Mulu ambaye yuko ndani
Makali li Makali
Makali, yuko ndani ya studio, kumradhi, tukizungumzia kuhusiana na swala zima la uchumi, kumradhi, na Daktari Hon Makali Mulu, mbunge wa Kitui Ya Kati.
not Makau.
Huyu ndo alishindana na Boni Musambi na akamwangusha vibaya sana.
Ile kijana yangu.
Kijana wako. Labda nikirudi kwako Mheshimiwa Daktari Makali, tumeona Finance na ile National Planning Committee zimekuwa zikizunguka katika taifa la Kenya.
Yeah.
Niliwaona kule Mombasa katika ukumbi wa Tononoka, nimewaona kule Bungoma siku ya Jumatatu, na wakichukua maoni kutokana na miswada takriban 6 inayotarajiwa kuletwa bungeni, na mingi ya hii miswada inahusiana na maswala ya ushuru. Wakenya wanahisi kwamba kuna mpango wa serikali kujaribu kurudisha vipengee vya ile finance bill ya mwaka 2024 iliyokataliwa. Je, kuna ukweli ndani yake? Wewe unakuwa bunge pa.
Mimi ninakuwa mbunge, huyo ni ukweli. Ukweli ni kwamba finance bill ya 2024 ilivyoshindwa kupita bunge ama ilipoanguka, kwa sababu ilianguka, serikali iliweza kupata na iliweza kukosa pesa kwa kiasi ya bilioni 346. Na kwa sababu sasa wangepata hiyo pesa, ukweli ni kwamba serikali hata saa hii wanajaribu njia zozote wataweza pata kiasi ya hiyo pesa, na ndio wamesema walete hiyo finance bill ambayo sasa inatakiwa, kwa matarajio yao ni kwamba wataweza okota bilioni 172 kutoka kwa hili finance bill.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba finance bill yoyote inaongea mambo ya kutax, yani kutoa kodi. Kwa hivyo Wakenya hata waite finance bill waite nini, ile jambo pale chini ile inaitwa, watu wanasema the basic line ni kwamba ushuru utatolewa.
Ndio.
Kwa hivyo sijui kama wataita ni finance bill inarudishwa ama ni nini, lakini ukweli katika ukiangalia vile hii finance committee wanafanya ni kueleza Wakenya vile wanatarajia kupata pesa na hiyo pesa itapatikana kwa Wakenya. Kwa hivyo kuna ile wanasema itapatikana kwa zile kampani zimetoka nje, kuna ile wataokota hapa nchini Kenya kulingana na vile wamepanga, lakini ukweli ni kwamba ushuru utalipwa. Kwa hivyo wataweza ita finance bill inarudishwa ama ni ingine mpya. Ukweli ni kwamba Wakenya watalipa ushuru.
Na labda nikirudi kwako Daktari Makali, je, unahisi kwamba huu mfumo aliokuja nao Rais Daktari William Ruto wa BETA, wenyewe wanaita kwamba BETA, ni kwamba wako na pillars 5 katika mpango huu wa bottom up economic transformation agenda. Je, unahisi kwamba unaweza kusustain development ya economy ya taifa letu?
Mpango wa BETA ni mpango mzuri sana. Ukisoma vile umeandikwa na vile matarajio yake, ni mpango mzuri sana. Na Kenya Kwanza kama ingetekeleza vile imeandikwa, huyo mpango ungepeleka nchi mbali, mambo ya uchumi. Kwa sababu ukiangalia hizo pillars tano, kila pillar, ukiangalia pillar ya agriculture value addition, ukiangalia pillar ya manufacturing, ukiangalia pillar ya housing, hiyo maneno ya nyumba, ukiangalia pillar ya health, hizo pillars ni mzuri sana kwa kuendeza nchi. Lakini shida ile wako nayo ni kwamba hata ingawa mpangilio ni mzuri, wamekuwa na tatizo kubwa kwa utekelezaji. Kwa hivyo kama wangepanga mpango mzuri wa utekelezaji, nataka kuhakikishia Wakenya kwamba BETA ingepeleka nchi mbali. Na ujue ya kwamba BETA sio mpangilio ati mpya. Nchi yetu ya Kenya tumekuwa na ile inaitwa Vision 2030, ile ilitengenezwa wakati wa Mheshimiwa Kibaki. Na hiyo Vision 2030 ilikuwa ni mpangilio wa maendeleo wa miaka 30 ambayo inaenda mpaka 2030, hatujafika 2030. Kwa hivyo serikali hii ya Kibaki, serikali ya Uhuru na serikali ya Ruto vile wamefanya, wanatumia hiyo mpangilio wa 2030, wanatoa zile programs na projects kutoka hapo. Kwa hivyo BETA pia imetolewa kwa 2030. Shida ni mambo ya utekelezaji. Kwa hivyo kama vile tulikuwa tumeamini ya kwamba Vision 2030 ingepeleka hii serikali mbali, na tuliona vile ilianza na Mheshimiwa Kibaki. Miaka 10 ya Mheshimiwa Kibaki nchi ilinawiri, iliweza kuendelea vizuri. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kama sasa Uhuru na Ruto angefuatilia ile mpangilio wa Kibaki, tungeenda mbali. Kwa hivyo kwa mpangilio, kwa karatasi vile imeandikwa, BETA ni excellent. Shida ni utekelezaji, na hapo ndio tunaanguka.
Alright. 36 dakika baada ya saa 2 ni sauti yake Daktari Mulu Benson Makali, mbunge wa Kitui ya Kati kutoka chama cha Wiper Democratic Movement. Yeye ni daktari wa filosofia katika maswala ya uchumi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta, na ukiangalia masomo yake yote yana base tu hapo kwa maswala ya kiuchumi uchumi. Labda nikirudi kwako daktari, survey ya uchumi ama utafiti wa kiuchumi unaonyesha kwamba mapato ya wale Wakenya wamekuwa wakipata yamekwenda chini tangu mwaka wa 2020 kutokana na COVID-19. Sasa mheshimiwa, ni vipi ambavyo tuta solve swala la ajira hususan miongoni mwa vijana ili kuimarisha uchumi wetu taifa la Kenya?
Swala la vijana, kazi kwa vijana ni swala ambayo ni swala inasumbua viongozi wengi, hata mimi nikiwa ndani yao.
Ndio.
Because vijana wamesoma vizuri sana katika nchi hii, wengi wao wamepitia chuo kikuu na wamepata certificates ya kuonyesha wamehitimu, na shida ya kazi ni kubwa. Kwa hivyo ile mambo tungefanya ili tuweze kusaidia vijana, kuna mambo kadhaa tungefanya kama nchi. Jambo la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tuna kama serikali inasaidia wale wangependa kuinvest kwa nchi hii. Kwa hivyo ile wazungu wanasema providing the conducive environment for investment. Ndio tupate ma investors waje wawekeze katika nchi yetu, na kwa sababu hiyo sasa tupate na nafasi za kazi. Hiyo ni jambo moja. Jambo hili lingine ambayo ni ya maana ni kuhakikisha pia serikali, kwa sababu unaona sasa matumizi ya serikali mengi, serikali kwa kila economy ndio wanga ina spend pesa nyingi sana ukilinganisha na private sector. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba pia serikali matumizi yake pia inaelekezwa katika zile sehemu zitaweza create jobs. Tuseme kama kazi kama public works ambayo sasa ita create kazi, na unajua kuna ile kulikuwa na ile mradi wa kazi kwa vijana, unakumbuka?
Ndio.
Kwa miradi kama hiyo ambayo itaweza fungua nafasi za vijana kupata kazi. Ile ingine ya maana ambayo ni lazima tufanye kama nchi, najua kila Mkenya anajua, tumejua tukiongea mambo ya ufisadi sana, corruption sana, na tunasema kama tungepata mambo ya governance ambao ufisadi uko ndani pale vizuri, tutakuwa na pesa ya kutosha ya watu kuwa nazo kwa mfuko. Unajua kuwa na pesa kwa mfuko utakuwa unanunua vitu, na katika ile hali ya kununua vitu kutakuwa na haja ya wale wanatengeneza kuzitengeneza. Kwa hivyo ina create more jobs. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa kadhaa kama serikali tungefanya, na shida ile tuko nayo kubwa ni kwamba vijana wanatoka wengi shule ambao wame qualify, lakini nao nafasi ya kazi ni chache. Kama sasa umeona kuna mpangilio wa kupeleka vijana kama 21,000 nje ya Kenya wakafanya kazi kule, ambayo pia ni njia ingine ya kutafutia vijana kazi, lakini kazi ya nje haiwezi ikatosheleza wa Kenya. Kazi ile itaweza kusaidia vijana wetu ni kazi ambayo itapatikana Kenya. Nje unajua 21 ni wachache sana ukilinganisha tuna more than a million wanahitaji kazi. Kwa hivyo njia ni kuhakikisha kwamba serikali imekuja na mikakati, serikali ya hii kuu na pia serikali za county wamekuja na mikakati ya kwamba tunatafutia vijana nafasi ya kufanya kazi. Na kuna ile nyingine pia inaitwa self employment, creating opportunities, ndio wafanye biashara, wengine wafanye biashara, wengine wafanye kilimo. Unajua vijana wamezoea ile kazi ya kukaa kwa ofisi, lakini saa hii pesa hata iko kwa kilimo. Ukifanya ile inaitwa smart farming, watu wanatengeneza pesa. Kwa hivyo hiyo njia, mahali popote kijana ataweza pata kazi, serikali ielekeze pesa kule, ndio hiyo environment tutengeneze, vijana wapate kazi.
Kabla ya kumpisha msikilizaji mheshimiwa kuuliza maswali mawili matatu, gharama ya kufanya kazi nchini Kenya ama cost of doing business. Mheshimiwa Daktari Makali Mulu, tumeona kwamba kuna baadhi ya kampuni zinafuta watu kazi. Mfano mdogo tuliona juzi kampuni ya ulinzi ya G4S, na kuna wengine pia wana reduce ile workforce. Kuna baadhi ya kampuni vile vile pia hazitengenezi faida. Labda moving forward, je, mheshimiwa, tunatarajia kuona kampuni nyingine zikirecord losses ama kufuta wakazi, na suala hili tunaweza tukalithibiti ama kulisalvage kinjia ipi?
Hiyo ni ukweli ya kwamba kampuni nyingi sasa zile tunaita micro enterprises zina shida ya kibiashara. Unaona wengi wao wamefunga, na swali ni kwa nini wanafunga? Kuna mambo kadhaa ambayo inafanya wafunge. Kwanza ni kwamba wengi wao hawana uwezo wa kupata ile loans from the government. Na sana sana kwa sababu unaona ukiangalia vile sasa uchumi wetu unaendelea, serikali pia, serikali kuu sasa inakopa sana kutoka Kenya ukilinganisha na kukopa kutoka nje. Unajua serikali kuu inapokopa Kenya, basi inashindana na wale wa Kenya wanafanya biashara hapa, private sector.
Unakuta sasa serikali kama saa hii wanakopa na around 18%. Sasa unaona banks inatakiwa wapee hiyo small micro enterprises na mkopo na interest ya about 20%. Na ukiangalia kweli kwamba si biashara nyingi utafanya upate faida ya over 20%. Ndio lipe loan na ubaki na kitu ya kulipa mishahara. Kwa hivyo kama tunataka kusaidia waendelee vizuri, kwanza ni lazima tuhakikishe ya kwamba hii interest rates wanakopa nayo imeweza kuja chini, ndio waweze kuwa wataweza kukopa. Hiyo ni jambo moja. Jambo ile ya pili, kampuni nyingi vile umesema kule nje utakuta ukilinganisha Kenya na nchi kama Rwanda, kampuni nyingi zinahisi ya kwamba ukienda Rwanda utapata environment ya kufanya biashara itakuwa better. Utakuta labda wamepunguziwa mataxes, wamepewa reliefs za vitu nyingi. Kwa hivyo unaona kampuni nyingi zimeanza pia kurelocate from Kenya to other countries. Kwa hivyo pia ni lazima serikali ihakikishe ya kwamba zile vitu tungefanyia small enterprises ndio waendelee kunawiri, serikali inasaidia inafanyika. Na tusipofanya hivyo basi itakuwa zitaendelea kufunga, na kama vile umesema, unajua wakifunga watu wanapoteza kazi. Na ile ya maana sana ni ukiangalia kama income tax ile tunaokota kama nchi sasa, unaona inaendelea kuteremka kwa kumaanisha ya kwamba ukifuta kazi watu unajua hata kuwa wakipata mshahara, na wasipopata mshahara utakata ile ushuru ya mapato. Kwa hivyo kuna mambo mingi itafanyika ambayo itafanya uchumi uendelee kuwa mbaya. Kwa hivyo ingekuwa jambo la maana sana kama serikali ingejaribu vile iwezavyo ndio tuweze kuhakikisha kwamba tumepeana ile environment ya kutosha ndio hii small companies waweze kunawiri. Lakini lingine ya maana pia ni kwamba ukiangalia katika nchi yetu, unajua kawaida ile na kufanya uende biashara ni ili uweze kupata faida ile profits.
Ndio.
Na mara nyingi kama wewe ni mkurugenzi wa kampuni na haina faida, basi utafunga, kwa sababu hakuna haja ufanye ikule ile hata ile capital yako iweze kuisha. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo sana sana serikali inatakiwa iangalie na wakae pamoja na hawa investors wajadiliane, tunaweza fanya nini tuweze kupush country isonge mbele. But ukweli ni kwamba watu wanaendelea kupoteza kazi, mishahara inaendelea kuwa kidogo sana, na Wakenya wanaendelea kuumia.
Bila shaka msikilizaji, tukipata pumziko fupi tupate matangazo ya biashara, alafu tutakaporudi tutasonga mbele. Endapo ndo kwa sasa unafungua redio yako, ni Zinga awamu ya 4, na studioni niko naye Daktari Mulu Benson Makali, mbunge wa Kitui ya Kati kutoka chama cha Wiper Democratic Movement, msikilizaji, na yeye ni mwanauchumi kitaaluma, ni daktari wa filosofia kutoka chuo kikuu cha Kenyatta. Yuko ndani ya studio tukizungumzia kuhusiana na njia ya uchumi taifa letu la Kenya. Lakini kabla hapo, Kenya Medical Training College KMTC inawatangazia sherehe ya 93 ya kufuzu kwa mahafala ambayo itafanyika Alhamisi ya tarehe 5 Disemba mwaka huu katika uga wa Moi International Sports Center Kasarani jijini Nairobi kuanzia saa 2 asubuhi. Watakaohitimu wanakumbushwa kulipa ada ya kufuzu ya shilingi 4,000 kupitia mfumo wa Jiunge na kutembelea tovuti ya www.kmtc.ac.ke ili kupata orodha ya mafala na pia kuthibitisha usahihi wa majina yao. Gauni za kuhitimu zinachukuliwa katika makao makuu ya KMTC Nairobi kuanzia tarehe 18 hadi 29 Novemba mwaka huu. Tembelea tovuti ya www.kmtc.ac.ke kwa mengi zaidi kuhusu awamu ya 93 ya mahafali, ratiba ya mafunzo na namna ya kutuma maombi ya kujiunga na KMTC. Barua pepe ni info@kmtc.ac.ke ama piga simu kwenda kwenye nambari 0706541869. Kwa habari zaidi waweza kutembelea mitandao ya kijamii at KMTC Official. KMTC, Training for Better Health.
Vijana yo.
Kuweza kuuliza swali msikilizaji, na uliza swali tu kwa kifupi. Ndani ya studio yupo mbunge, na huyu ndiyo atakuwa ni mbunge wa Kitui ya Kati, lakini kwa sasa ni mbunge wa Kenya nzima, kwa sababu miongoni mwa sheria anazosaidia kutunga pale bungeni zinatushika sote. Kwa hiyo zungumza na Mheshimiwa Makau Benson Makali, kumradhi, Makali Benson Mulu, mbunge wa Kitui ya Kati, msikilizaji, kuhusiana na swala zima ambalo tumelizungumzia. Nambari zangu za simu zipo wazi, ni 0700176699. Halo Radio Taifa. Halo Radio Taifa.
Ndio Rashid.
Yes.
Nakusalimia sana.
Ehe, nimesalimika.
Makali Mulu mheshimiwa.
Asante ndugu yangu.
Ni Dominic Mukama, niko Kitanga Machakos.
Asante.
Kwanza nakushukuru kwa kusimama na mwananchi wa kawaida.
Asante sana.
Wacha nikuulize mheshimiwa, maana sijaelewa. Kesho rais atatoa hotuba kwa mbunge zote mbili. Na mtachukua muda kujadili. Hii kujadili sijaelewa inakuwa na maana gani hii kujadili hotuba ya rais?
Asante Dominic kutoka Machakos, swali zuri. Radio Taifa, hello.
Halo, halo, halo KBC.
Naam.
Mohamed Dawa Kipini, Tana River County hapa. Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Mimi namuuliza ndugu daktari, sijui kama atakubaliana na mimi. Mimi nimeona uchumi kuanguka Kenya, serikali haina uwezo wa zile pesa, lakini imezundua miradi, miradi, miradi. Je, atakubaliana na mimi? Na ambapo senti hawana, lakini huzundua tu, huzundua tu, huzundua.
Haya.
Shukrani bana.
Sawa.
Asante. Haya, simu nyingine. Hello Radio Taifa.
Rashid, habari ya leo baba?
Mzuri sana Asacha.
Ndio huyu. Habari ya mheshimiwa.
Salamu sana.
Unajua Boni Musambi alikuwa rafiki yangu sana, lakini kulienda vile kulienda,
Hiyo ni kijana yangu.
na yote inafaa mwanasiasa akubali. Sasa mimi niko na swali. Wewe kama mheshimiwa, mtu ambao mheshimiwa ambao unawakilisha watu wako wa Kitui Central, je, wewe unafikianga wananchi wa kule chini kabisa? Sababu wananchi wa kule mashinani kule ndani kabisa, wale wanafanyia kibarua shilingi 200 alafu wananunua tu gorogoro ya mahindi, wako na shida sana mheshimiwa.
Hiyo ni kweli.
Shida ni mingi. Kama kwa mfano juzi nimeenda hapa kwetu hospitali Vihiga usiku nikapata watu wamegoma, Vihiga Referral wamegoma. Ikabidi niende Mukumu Kakamega, wakaniambia SHA haitumiki. Na mimi ni mwananchi wa chini kabisa. Je, vitu kama hizo nyinyi kama serikali huwa mnafuatilia?
Asante, asante, asante John Asacha kutoka Mbihi, Maragoli, Vihiga County.
Asante.
Mheshimiwa, haya maswali matatu yanatosha kwa sasa kwa sababu ya muda.
Ya, wacha kwanza niweze kushukuru wasikilizaji sana kwa vile tuko pamoja na wao. Muthama ameuliza kuna haja gani bunge kuchukua nafasi ili tuweze kujadiliana hotuba ya rais yenye atatoa kesho. Ukweli sisi kama wakilishi wa wananchi nchini Kenya, hii kujadiliana inatupatia nafasi ya kila mtu kusema, kulinganisha vile rais amesema na yale yanatendeka kule nyumbani, kwa sababu unajua sisi ni watu tunashinda na watu kila saa. Kila weekend nikienda nyumbani niko Kitui ya Kati, nashinda na watu wangu, tunaongea na wakutana kwa makanisa, kwa matanga, wengine wanakuja kwa ofisi. Na kwa sababu hiyo unakuta kwamba ninajua ile shida raia wako nazo. Na kwa sababu hiyo basi nikipata nafasi ya kuongea hotuba, kujadiliana hotuba ya rais, na nafasi ya kusema rais alisema hivi, lakini kule kwangu nyumbani ambao ni Kitui Central, wananchi wanasema namna hii. Kwa hivyo unaangalia hiyo hotuba, unasema whether kama inasema ukweli ama kuna jambo ambayo haijasema ukweli. Kwa hivyo hiyo ndio sababu, na bunge tutakuwa na vikao kama 4 hivi tukijadiliana ili hotuba ndio Wakenya waweze kusikia maoni ya wabunge pia. Rafiki yetu kutoka Tana River amesema hii mambo ya kuzindua miradi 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 na bila kumaliza, nakubaliana naye, ni jambo ambalo ni changamoto tungekuwa nayo katika nchi yetu ya Kenya, na mara nyingi Wakenya wameambia rais ya kwamba kama ingewezekana ni kuzindua miradi michache alafu inafanywa mpaka inakamilika. Unajua ukizindua mingi ambayo haijakamilika iko katika sehemu tofauti tofauti na ile kiwango itaweza pea mwananchi faida, basi haisaidii. Kwa hivyo nakubaliana naye ya kwamba ingekuwa muhimu kama tungeanza kuzindua miradi michache, lakini utekelezaji unaenda mpaka tunamaliza. Hiyo ndio itasaidia Wakenya, kwa sababu kama mradi wa maji umekamilika, watu watapata maji. Kama ni mradi wa hospitali, watu watapata matibabu, kuliko kuanzisha miradi 10 ya hospitali yote iko haijaisha na alafu hakuna mtu anafaidi. Na ile swali la mwisho imetoka kwa Bwana Sasha ambaye ni wa Figa. Mimi nimueleze hivi, sisi kama wajumbe, kwa sababu kazi yetu ni kuwakilisha wananchi. Hii shida wananchi wako nazo tunazijua zote. Kwa sababu nikienda nyumbani kuna wale wanakuja wananiambia, mheshimiwa, tungependa utusaidie mambo ya hospitali. Ni wakati tunajadiliana kwa nini wasaidie, wananieleza ile shida wanapata kwa mahospitali. Kuna wale wanakuja wanataka mambo ya karo ya shule, mnajadiliana na wao. Kuna wale wamekuja wamepoteza wapendwa wao, wanataka. Kwa hivyo kawaida mjumbe yule anakaa na watu wake, ni lazima ajue shida zile watu wake wako nazo. Na ndio naona tukiongea saa nyingine hata serikali ikisema mambo ni mazuri, saa nyingine tunasema mambo si mazuri, kwa sababu sisi tunatoa hii habari kutoka kwa wananchi. Tunawasiliana na wao, tunaongea na wao kwa simu na tunajua. Kwa hivyo shida zetu tunasielewa, na ndio nasikia tumesema kama wajumbe ya kwamba hata ingawa mpango mpya wa hospitali wa SHIP na SHA ambayo inatakiwa ichukuliwe kutoka kwa NHIF, hata ingawa ni mpango mzuri kwa sababu kila mtu atafaidi, lakini vile umeanza kuna matatizo, kuna changamoto. Na ndio tunaambia serikali kama ingeenda pole pole, ndio hakikisha ya kwamba hakuna mwananchi ataumia, kwa sababu imepelekwa mbio sana, wengine wameenda hawajapata hiyo kadi ya SHIP, unaenda unapata huwezi pata matibabu, na alafu labda tupoteze watu wetu waweze kupoteza maisha. Kwa hivyo ukweli ni kwamba tunaelewa na matatizo, na yetu saa yote ni kukumbusha serikali ya kwamba kuna haja ya kutembea na wananchi, tusije tukaacha wananchi nyuma na serikali imesonga mbele. Asante.
Alright, msikilizaji, ndio tunamalizia malizia, dakika 5 tu zimesalia. Mwingine hapa anasema Ali Tonics katika ukurasa wetu wa Facebook, there is nothing like kuimarika kwa uchumi. Mimi naona tu uchumi unazidi kuwa mbaya. Mwingine hapa anasema hamna kuimarika, mwananchi wa kawaida anateseka pakubwa. Mwingine anasema uwajibikaji wa rasilimali za taifa, na hisi hilo litafaa zaidi. Mwingine hapa anasema katika ujumbe wake okay. Jumbe nyingine hapa hazieleweki, zimekwenda ndivyo sivyo, lakini asanteni sana. Mwingine hapa anasemaje katika ujumbe wake? Uchumi hauko sawa na wahadhiri hawafundishi watu, wanazidi kugoma. Na in matters of impeaching Gachagua, pesa zipo hadi ya kuproduce bulky books na kulipa lecturers zimewashinda. Na mheshimiwa, labda swala la mwisho tu la kisiasa. Je, unahisi kwamba ni hatua mwafaka ya baadhi ya viongozi ambao hawakuungana na hoja ya kumtimua mamlakani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kama wewe kuweza kupokonywa nyadhifa zao kubwa katika bunge kama wenyekiti wa kamati ama wale makamishna?
Unajua ukweli ni kwamba kuna huu msemo ya kwamba every decision ina consequence. Hii ni kusema kwamba uamuzi wowote ni lazima uwe na matokeo yake.
Ndio.
Wale waliamua kusimama na Gachagua, na kwa sababu ulisikia vizuri ya kwamba huu ni mjadala ulikuwa umetoka kwa serikali kuu, ilimaanisha ya kwamba basi wakubaliani na vile serikali kuu inasema.
Ndio.
Na kama ukubaliani na hiyo serikali kuu na ndio imekupea cheo katika kamati, mimi sioni kama kutakuwa na shida hata hiyo nafasi yako ikichukuliwa. Kwa hivyo kama mimi niko tayari, wakisema wachukue watachukua, kwa sababu ukweli ni kwamba niliamua msimamo wangu, na ukiamua msimamo wako ni lazima usimame na wao. Kwa hivyo kama wanafikiria wale walisema kuimpeach Gachagua ilikuwa mbaya, kama hawatafanya kazi ile wanataka kwa kamati, basi kila mbunge anakaa kwa kamati. Tunaweza kuwa chairman, tunaweza kuwa vice chairman, pia tunaweza kuwa member. Kwa hivyo, lakini sheria za bunge zinasema kila mbunge ni lazima awe kwa kamati.
Ndio.
Kwa hivyo hata ukitoa wewe mtu kama chairman, utamweka akuwe tu mwana kamati na maisha itaendelea. Maisha itaendelea. Lakini kama wangependa kazi ifanywe vizuri, ni kuhakikisha kwamba wale wenyekiti wa hizo kamati ni wenyekiti wamekaa pale kwa sababu ya ujuzi, kwa sababu ya masomo yao, na sio kwa sababu wamepewa kupitia kisiasa, kwa sababu hiyo haitasaidia mbunge.
Ndio. Okay. Asante sana mheshimiwa, na umejaribu sana Kiswahili.
Kidogo tu kidogo. Hii lugha ni ngumu, hata ingawa ni lugha yetu ya taifa.
Ndio.
Inakuanga ngumu ukianza kuongea mambo ya uchumi.
Kweli kweli.
Unajua tunasomanga mambo ya uchumi Kiingereza.
Kweli.
Anza kutoa hiyo kwa Kiingereza uilete kwa Kiswahili, unang'ang'ana kidogo.
Lakini uzuri ni kwamba you've communicate.
Lakini ya hiyo nafikiria mahali naweka Kiingereza kidogo watanisamehe, si kupenda kwangu.
Asante, asante sana mheshimiwa. Waswahili wanasema kawia ufike, ulikawia lakini umefika, na ule muda mfupi ambao umefika tumezungumza mengi zaidi ambayo msikilizaji ameyabeba.
Asante sana. Nimeshukuru.
Tumekuwa naye mbunge wa Kitui ya Kati, daktari wa filosofia katika masuala ya uchumi, Mheshimiwa Makali Benson Mulu. Asante sana mheshimiwa, na nikuachilie kwa sababu najua Jumatano huwa kuna vikao vya asubuhi vya mabunge.
Asubuhi. Asante sana.
Asante sana.
Nimeshukuru sana.
Alright. Na msikilizaji, kwa muda wote huo tumekuwa tukizungumza swala zima la uchumi na Mheshimiwa Benson Makali Mulu, mbunge wa Kitui ya Kati, na katika muda usio mrefu tutakuwa tunapata taarifa ya habari.
Toka Nairobi.